Akaniambia lala chini, nikalala. Akawa ananipiga viboko vya mgongoni. Baada ya hapo nikamwambia mwalimu, jamani naumwa nichape mkononi. Akasema kama ni hospitali nitakupeleka. Akaanza kunichapa na matakoni.
Kwa mujibu wa mwanafunzi huyo, amesema kuwa aliadhibiwa na mwalimu huyo Julai 3 mwaka huu majira ya mchana darasani baada ya mahojiano kati yake na mwalimu ya kwa nini mwanafunzi huyo hasomi somo la fizikia.
Akasema si nishawahi kuongea na wewe? Nikamwambia ndio, lakini mwalimu siwezi physics. Akasema sasa nataka nje nikuchape leo mpaka unisimulie. Ndo akaanza kunichapa. Baada ya hapo alipomaliza kunichapa akanambia ananipa wiki moja nisome physics au nitafute shule nyingine. Hapo akatoka darasani akaniacha akaenda. Tukatoka hapo tukaenda kwenye mdahalo, lakini sikuweza kukaa kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya.
Hapo nikamwangalia, nikakimbia jikoni, nikachemsha maji, nikarudi ndani, nikamwagia, nikambandua zile nguo, nikaziweka hapo. Nikamuona damu inavuja, mgongo umeshazimba wote. Nikaangalia kwenye matako pale, na mimi nililia. Nikachana sketi ile, nikaivuta, ikatoka, nikampeleka bafuni, nikamwosha, nikamkandakanda. Nilipomaliza kumkanda, akaanza kutetemeka mwili mzima na kuanza kulia, anafanya eh, eh, eh. Hapo nikaogopa.
Kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kimea amesema kuwa walimpokea mwanafunzi huyo Julai 4 mwaka huu majira ya saa 7 za usiku.
Tulivyompokea tulimfanyia uchunguzi wa awali. Uchunguzi wa awali ulikuwa unaonyesha kwamba ni kama amejeruhiwa au ameshambuliwa, hususani sehemu ya nyuma ya mgongo na sehemu ya chini ya makalio, na alikuwa amevimba, lakini alikuwa anafahamu. Kwa hiyo baada ya kuona vile, tukapatia huduma ya kwanza, ambayo huduma ya kwanza tulimpatia dawa za kupunguza maumivu, tukampa na dawa za kupunguza uvimbe na tukamlaza wodini kwetu.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda ameeleza kufahamu tukio la mwanafunzi huyo kujeruhiwa na mwalimu huyo, ila hatukubahatika kumpata kutoa ufafanuzi zaidi kutokana na dharura aliyokuwa nayo. Mwanafunzi huyo ameruhusiwa hii leo mchana kurejea nyumbani baada ya kulazwa katika kituo hicho kwa muda wa siku 5. Benson Eustace, Azam News, Muleba, Kagera.